Changamwe ketini. Haya, wa Cathedral hapa tulipo. Anyone from the Cathedral Parish? Cathedral Parish. Mpigieni makofi kwa mmoja. Anybody from Tudor? Tudor wako wengi najua. Tudor wapo. Asanteni Tudor, wapigieni makofi waketi. Wa Makupa. Kuna Makupa. Makupa hayupo. Kuna Mtopanga. Mtopanga ni wengi sana sana. Asante. Kunakoishi kule haki na amani. Asanteni, makofi yao. Then we have South. Kuna mtu wa kutoka Mtongwe na sehemu hiyo. Wapo eh? Wako hapo. Asanteni sana. You can sit. Watu wa Mtongwe, watu wa South Deanery. Watu wa Northern Deanery wengine licha ya Mtopanga. Kiembeni. Asante sana Kiembeni. Just to see who are there. That's good. Mbungoni. Asante sana. Thank you. Kongowea, asante sana. Wapi? Kongowea, asante. Nashukuru. Alafu tuna ofisi yetu ya our secretariat na interreligious commission pamoja na together with our secretariat and our volunteers. Tafadhali kindly stand. Just to note who are there. Anika is there, Agnes, sister, and our team from Italy. Thank you. Wapigieni makofi. Last but not least, we have our guests who were invited to speak to us. And it's also good to know them and who they are and what they represent. Least we have our guests who are invited to speak to us.
So can we allow them to speak on their own?
Wajifahamishe. And it's also good to know them and who they are and what they represent.
Before I say one or two words. I'll invite our guests.
Least we have our brother from the Child Protection Team of the county, just to introduce himself. I know he will do it again when he's speaking to us.
Hamjambo, hamjambo tena.
Hatujambo. Hatujambo.
Kwa majina naitwa Philip Ngolia Zenge. Mimi ni ofisa ya watoto katika kaunti ya Mombasa. Naamini tutaweza kuongea mengi kuhusu masuala ya watoto. Asanteni.
Asante sana sana, Philip. Thank you, Makofi. Then we have our brother from CICC. We are board members together katika kundi ambalo linahusiana na CICC board member.
Mimi jina langu ni Zainuddin Ali, mimi ni member wa CPCC, Cross Interfaith Council of Clerics. Hiki ni chama ambacho kinaleta uhusiano wa dini zote pamoja ili kuondoa matatizo ambayo tuko nayo hapa. Kwa hivyo tuomba kuwa hiki chama kiendelee kutulinda sisi dini zote, tuhakikishe kuwa umoja wetu ubakie pale pale na ukabila uondoke.
Asante, asante sana. Makofi sana. Last of not least, of course, our CJPC Commission, Lilian na timu yake ndogo, tuwapigie makofi. They are spread around us. So, my dear brothers and sisters, I want to invite you this day. It has always been a history ya Kanisa Takatifu Katoliki tangu mwaka wa 1988. Huu ni mwaka wa 30 kama alivyosema Lilian, tangu tuanze kitengo hiki cha Commission ya Justice and Peace. Na katika kila mwaka tumekuwa na theme. Mwakumbuka mwaka jana tulikuwa na theme ya viongozi waadilifu, it was about election, uchaguzi wa amani, viongozi waadilifu na kadhalika. Na tukajaribu kuhusisha kuzindua katika ile tarehe 22, 25 mwezi wa Februari kule Nairobi. Tukaalika hata serikali Kenyatta na opposition wa upinzani. Lengo ni kwa sababu tulijua siasa zikitutenganisha tunaweza kuwa na shida kubwa sana katika nchi yetu, na si tu kwa ajili ya Wakatoliki. Kama mnavyoona vitabu hivi kusambaza hata kwa wengine ambao ni ndugu zetu na wenye nia njema ya kuunganisha Wakenya. Mwaka huu tangu tulipomalizia uchaguzi, tulianza kutafakari. We began thinking and trying to foresee what will happen in this country. This theme was chosen after hard work through the whole country's commissioners. Every diocese has at least 2 or 3 who come to a workshop, and we try to imagine and think through what the country is going through. Later, the theme is made, and then we write stories about each week. As we said, it's a period of 40 days, marking the 40 days of Lent. We use that period, but it's not confined to the 40 days. It can spill over. It can continue to be a theme of the whole year. As a choice, the Catholic Bishops of Kenya have chosen this theme to be not only a theme for this period only, that it can be carried on as long as it's needed. Reconciliation is required. And as you notice, it's not easy. Tulianza kujaribu kuleta maridhiano katika nafasi tunazokaa. Sisi wa Mombasa, tushukuru Mungu, tuna makundi mbalimbali. CICC ambao niliikuta ni muungano wa madhehebu, dini. Tusipobaguana katika dini na makabila, tunaungana katika board moja ambayo ni CICC. Lengo lake ni kuangalia ni mambo gani yanaweza kuletea matatizo. Na katika bodi hiyo inashirikisha wengi kule mashinani ili kujaribu kutafakari, kujaribu kuleta njia za uwiano, kujaribu kuleta hali ya utu ambao unaweza kufanya tujisikie ni taifa moja au ni kaunti moja au ni eneo moja. So mwaka huu katika nchi yetu, theme yetu hii ama kielelezo chetu hiki ambacho ni cha reconciliation is so much needed. Kwa sababu even as we speak now, last weekend tulikuwa Kisumu. Na tulipoenda Kisumu tulikutana na watu mbalimbali waliokuwa wameathiriwa na sababu za kisiasa, karibu 100 hivi. Na walitueleza jinsi wanavyojisikia wakiona polisi kwa mfano. Wakatuambia, tafadhalini tutafutieni mbinu ili tukiona polisi, when we see a policeman we are already afraid, we run away, and they run away, and we feel we are not brothers and sisters anymore. They even requested and said, kindly, kanisa na madhehebu mengine tunajisikia tuna umbali sana na hawa ndugu zetu walinda usalama. Na ndiposa kuna sababu za usalama, security forces and how they use their mandate or abuse their mandate. Na katika kitabu hiki, one of the weeks you will talk about that. Tulipokuwa pale pale, tulienda sehemu inaitwa Kondele kwa mfano. And this is where all the challenges begin many times. So we met and processed with them, tukiwa na mabango yameandikwa reconciliation for peaceful coexistence, national integration, justice for all. And truly they were shouting, wanasema, peace without justice is not peace, not complete peace. And justice without justice cannot be achieved also without peace, because you need dialogue. Dialogue without peaceful coexistence, it's difficult to be achieved. Kwa hivyo, lengo letu ni kutumia muda huu wa siku 40 na zaidi. Our wish to use the 40 days and more, and above that, to discuss each week's theme. Kila wiki ina theme kama alivyoeleza Lilian. Uongozi, governance, and it's not just about the government only, because it's governance at all levels, at a national level, at a county level, at a ward level, at family level, governance. Ni jinsi gani tunavyohudumia watu, kuwaongoza hasa katika uongozi wetu. So wiki hiyo tunatumia mbinu za see, judge and act. Tunaangalia ni mambo gani yanaendelea.
Kitabu hiki utakapokichukua wewe utakuta kuna hadithi imeundwa ama story kujaribu kufanya tuangalie ni mambo gani yanaendelea. Baada ya kuangalia, kuna jambo la judge. Tunaona nini inaendelea. We see, we judge, and then ni jambo gani tunaweza kufanya. We act. Na jambo hilo tunaweza kulifanya iwe ni practical katika sehemu tunamoishi. Kama watu kwa mfano hawapendani kabisa kwa sababu moja au nyingine, iwe ni dini, iwe ni siasa, iwe ni uchumi, tuangalie ni jambo gani tunaweza kufanya practical katika sehemu ile ili kuleta ukaribu katika mambo yanayotutenganisha. Niko hapa kueleza kama nia ya maaskofu na madhehebu yetu dini mbalimbali, tuna mikutano mbalimbali ya kutuunganisha. Kwa mfano, Mombasa hii tuna hiyo nimesema CICC. Tuna kongamano lingine letu na mapastors na madhehebu mengine ambao tunaenda Mombasa Church Forum, ambao huleta maaskofu wa dini zingine, mapasta wa dini nyingine, kwa sababu usiponyesha Mombasa haikosi kunyeshea Waislamu peke yao au haikosi kunyeshea Wakristo peke yao. If there is trouble in Mombasa, we all suffer the same. If there is joy and growth, it's for all of us. An example, if there is chikungunya in Mombasa, and many of you, I know you have gone through it, kinatupata sote. Hata Waislamu sio watashikwa peke yao au Wakatoliki, hapana. Wewe mwingine. So we must fight that enemy, chikungunya au whatever it is, kama watu wa sehemu moja. Kwa hivyo nia yangu na kualika mkutano wa kuzindua hii hapa Mombasa ni kwa sababu tuangalie ni yapi yetu ya Mombasa ambayo tunahitaji kuyahusisha ili kuleta maridhiano, kuleta kuishi pamoja kwa amani, na pia kuwa wenye haki kwa wote, sio watu fulani peke yao au watu wengine peke yao. That's our war. Na mfano huu tunauona katika sehemu nyingi watu wanapoishi. Tusipojihusisha katika maswali ya kijamii, sote tunakumbwa na shida ile ile pamoja. So langu ni kualika jamani, mnapoenda na vitabu hivi na mnapopata katika sehemu mnapokutana, try to read it in the family, hata kwenye familia. Jaribu kukitumia kutafakari, unaona nini inaendelea. Iwe ni swala la governance, mapatano, mambo ya maendeleo na vijana. Vijana ni wengi katika mtaa wetu. Kwa mfano sasa, hapa tunapoongelea juzi Christmas, na nilisema hapa kanisani, mwaka juzi tulialika vijana wa mtaani kwa Christmas, walikuja about 150. Mwaka huu uloisha, pamoja na kina mama wa mtaani na nini na nini, they were about 300. So unajiuliza, tunasonga mbele ama tunarudi nyuma? What do you think? Tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Tunarudi nyuma, because instead of what vijana kupungua mtaani, wanaongezeka. Na hawa vijana mara nyingi ndio kwa sababu ya kukosa ajira, kwa sababu ya madawa ya kulevya, kwa sababu ya wanasiasa kuwatumia vibaya, ndio ununuliwa kuja kuleta maneno ambayo siyofaa. Na tusipotatua tatizo lao la msingi, hata tukiwapa chakula Disemba nyingine na nyingine, next year, this year, I know we'll have about 600. You know why? But we are saying we are not blaming the situation. Tunahitaji kuiangalia na kuona kila mmoja wetu akihusika kidogo, popote alipo, utaweza kupata nafasi ya kwamba wamesaidika. So hii ni ukweli wa mambo. Tulipokuwa tunaasha mti wa Christmas, tulialika wenzetu wote na gavana akatoa zawadi fulani fulani za Miji ya watoto yatima. This time there were more homes for those kids ambao some of them have been abused, some of them in difficulty, mbali mbali. They are increasing, which means we have not really started to solve the problem. So tunasema we cannot keep quiet. We need to do something wherever you and I are. Tukianzia mahala nilipo, tukianzia mahala ulipo, tunaangalia what can we do. Tunaelewa pia nafasi yetu ya ndio maana tumeleta mwenzetu wa Child Protection Philip aweze kutushirikisha ni mambo gani tunaweza kufanya tukihusiana na wao. Already kama kanisa tuna miji fulani ya kutunza watoto hawa walio na mahitaji mbalimbali. But this cannot happen only if we work with just Catholics only. Ndio maana tunaalika wenzetu nyote mliofika tuweze kujihusisha katika mahitaji haya. La mwisho kabisa katika siku ya leo ni kupata ufahamu tu kuhusu theme. So you are free to use this book any way you want, as long as matokeo yake ni kufanya something about whatever topic it is, na hujafungiwa kukitumia katika shule, kukitumia katika jumuiya, kukitumia katika kundi lolote. Manake ni maswala ya kujiuliza mengi. Mwishoni maswala haya hubakia kwenye jamii na kuangalia tuweke kikundi cha kufanya something about what we are discussing at that week, however small it is. Mwishoni kama kanisa tumeona ili kuleta ile tunasema dialogue, national dialogue, tumeamua kwamba tuulize maswali mengine msingi, watu wakizungumza wajaze. Kwa mfano, swali moja niliona katika ile, wewe unapoishi umegundua makundi ya ujangili na ujambazi. Do we have these groups in your area? Some of you may say yes, some may say no. But if you say yes, that means somehow other lazima tutafute mbinu za kutatua shida hii. Kama hakuna, labda mna tatizo tofauti. So kuna maswala fulani ambao mtapewa kwenye karatasi ambapo mtahitaji kujaza ili tuhusishe ofisi katika kutambua na kuchambua what are the things that we should be actually dealing with. Because mara nyingi dialogue is not on vacuum. Dialogue has to touch real things in life. Do you have roads? Are there roads there? Do you have water? Are there water there? And remember, people don't like you asking these questions kwa sababu somebody anaitwa Elder Karamara wa kutoka South America alisema, if I give food to the poor, if today I'm here supplying food, everybody claps and says, oh yeah, Bishop, you're great. But if I ask this question, why are people poor here? The question changes. Hii ni siasa sasa, hii mnatafuta siasa. Because it asks the question that you're looking for an answer. Maybe they are poor because they don't go to school. Why is it they are not going to school? Maybe they are poor because wamebaguliwa. Nyinyi ni kina mama, kaeni kando, hampati kazi hapa. Niliona juzi kwenye mahala fulani, wasema wanaume fulani wamesema si ni chama chetu, sio chama chenu. Katiba yetu inasema tuwe na ushirikishano wa kila jinsia, kina baba, kina mama, au ni wavulana baina ya wasichana. So we are challenged to think concretely in our situation. So with those remarks, because I'm supposed to be doing the remarks, I want to invite you to join us in this journey of 40 days. In our faith, the Catholics, we use this occasion to remind ourselves of what Jesus did when he needed to pray. He set himself apart. Alijiweka kando for 40 days bila kula, Bila kunywa. It's very difficult. Impossible, humanly. But we read in our Gospels, Jesus did it. And remember, he said also once upon a time, kuna mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuswali. There are times things are difficult. And I say this, the country where it is now, by the way, we must congratulate ourselves without shouting too loud. There are places, as we speak now, people don't walk out after 5 in this country. Tensions of all kinds, insecurity, for example. And therefore, we thank God for the peace we have enjoyed in the coast. Not total peace, we know areas like Lamu has issues, but generally, this, even during the first election, the second election, we didn't have very serious clashes or issues within the coast. I can say that because I've been around. And I know places people couldn't walk out. So kwa hayo machache, niseme tena, tutumie muda huu tunaposali, tunapofunga, na pia kutolea chochote tulicho nacho kuwasaidia wasio nacho. That's why we say the three pillars of our fasting is prayer, fasting, and almsgiving. Nashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Asante sana Baba Askofu. Tumpeni kofi ambalo ni la kisawasawa jameni. 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3. Tumesikia wito wa Baba Askofu kuwa kipindi hiki ni chetu cha kutafakari na tuna wajibu katika hali tunayoishi majumbani kwetu, mitaani, katika kaunti yetu na eventually katika nchi yetu ya Kenya tuna majukumu. Kwa hivyo tunasema ni asante Baba Askofu. Tunakuwa kipindi chengine ambapo tumeambiwa hasa katika yale majuma yetu matano kuna mwongozo wa kutafakari na kufanya maamuzi ili kuweza kubadilisha nchi yetu ama kuchangia katika mada yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Leo tumekuwa na fursa, tumewaalika wageni wetu watakaotuzungumzia katika mada tofauti tofauti katika wakati huu wetu wa Kwaresma. Nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu anayetoka katika ofisi ya watoto aweze kutuchambulia ama kutuelezea kwa undani hali ya watoto iko vipi na mbinu ambazo tunaweza kutumia kuhakikisha watoto wetu tumewakuza kwa njia ambayo inastahili. Kwani tunapozungumzia kesho bila kuangalia watoto wetu leo, hamna kesho, si ni kweli? Tunapozungumzia maridhiano, kuishi pamoja, tusipoangalia watoto wetu leo, kesho wataishi pamoja kweli? Kwa hivyo atachukua fursa hii kumkaribisha Bwana Philip aweze kunena nasi, nasi tumpe masikio, na baadaye tutakuwa na fursa ya kuweza kuchangia ama kutaka kujua zaidi baada ya mazungumzo yake.
Kwa fursa hii kumkaribisha Bwana Philip aweze kunena nasi, nasi tumpe zaidi.
Karibu Bwana Philip, tupatie kofi la kumkaribisha baada ya mazungumzo yake.
Bwana Philip aweze kunena nasi, nasi tumpe zaidi.
Karibu Bwana Philip, tupatie kofi la kumkaribisha Bwana Philip ya mazungumzo yake.
Bwana Philip aweze kunena nasi, nasi tumpe.
Karibu Bwana Philip, tupatie kofi la
Chukua hii fursa kushukuru askofu wetu, wageni waliomo katikati yetu na wale waliweza kuhusika katika kutengeneza hii mkutano ambayo vile tumeelezwa siku ya leo iko na mada ya kuomba, kufunga na vile vile kusaidia wasiojiweza na walio katika shida tofauti tofauti. Kama vile mlivyosikia, kwa majina naitwa Philip Zenge, mimi ni ofisa ya watoto, County Children Director katika kaunti yetu ya Mombasa, na nashukuru sana kwa kupatiwa huu mwaliko tukaweze kuongea pamoja, tukaweze kuweza kusemezana. Katika kusemezana ndio inaleta yale ambayo unasikia kurudiana. Bila kusemezana watu hawezi rudiana. Na ndipo nasema ni asante kuona ya kwamba kanisa limeweza kutambua kitengo ama kazi kufanyika katika hii kitengo ya haki, na nasema ni asante. Na vile vile wameweza kuangazia masuala ya watoto katika kanisa. Mara nyingi utakuta watoto wanaweza kuwa hawapatiwi ile nafasi ambayo inayofaa, na ndiposa Yesu mwenyewe aliweza kusema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Mara nyingi watoto huwekwa pale na huweza kuwa kunyamazishwa. Naweza ongea mambo mengi kulingana na sheria za watoto, kulingana na katiba yetu ya Kenya, kulingana na sheria zingine za kimataifa zile zinaitwa UNCRC recommendations and statute and legal instruments. But for this time round, I would wish that I will limit myself to the theme of this launch. Though I know we have a time limit, I'll also try to limit myself so that the other speakers will have an opportunity to expound and to share us different themes of our launch. I must say that in our country, we are governed by rules and regulations, acts and laws, policies, and circulars from the government, which are crafted by the common mwananchi. Ya kwamba mwananchi ako na jukumu ya kutengeneza sheria ambazo anataka zikaweze kumlinda, na ni kwa ile sheria ndizo zinamlinda, na mwananchi ako na haki ya kulindwa na zile sheria, na vile vile mwananchi inampasa akaweze kutia zile sheria. Na sheria moja katika sheria nyingi ni hiyo katiba yetu ambayo tuliweza kupitisha tukiwa na furaha. Niliangalia wakati ile inaitwa promulgation ilikuwa inafanywa, vile watu walikuwa na furaha wakishangilia kwa sababu wako na katiba ambao waliweza kusema hii ndio katiba yetu. Anaangalia sheria za watoto ambazo vile vile ziliweza kufurahiwa na wengi, lakini mara nyingi utakuta wananchi wenyewe wanakuwa wanagaidi kuweza kuwa wanatumia zile sheria na kuzitii. Vile vile wale ambao ni washikadau wako na jukumu, wako na kazi ya kuhakikisha ya kwamba zile sheria zimetenda kazi. Na vile naangalia siku ya leo, we are looking at reconciliation for peaceful coexistence and national integration. It's a very wide theme covering each and every topic of humankind. We all know that God created us and He created enough resources, enough space for us all. Actually, everybody has a space as far as the plan of God is concerned. But there are a few things which makes us not to have enough. One is greedy. When one of us becomes greedy, you'll find you have a problem. Some others become selfish in the way they handle issues, whereby you would like to have the whole of Mombasa alone, and you want to have so many flats. Maybe in your house, you are just you and maybe two children, but you want to have a house which has 12 bedroom, and maybe for the whole year you have never gotten a visitor. But you want to grab, you want it to be on your side. Then tribalism has been mentioned, even sometimes in the working sector, whereby the worker might not be done well because of huyu ni wa kabila fulani, huyu naye ni wa kabila fulani. That was not the plan of God. It is us who has invaded the world and started our own things. I must say that status has also been a problem, whereby even the service providers, sometimes it becomes hard to come down and give service to the mwananchi. And you know, mwananchi ndiye mwenye nchi. Kwa hivyo, we are employed by the people we serve, and we become the workers for them. So we are your workers. And when you look at our constitution, something we've changed is the way the things are done. It used to be in the office, we had bosses, but the spirit and the word of our constitution is that we become the servant leaders. We don't become the bosses in our offices. That's why I can have an opportunity to be here and to listen and to articulate the government policies and to be asked questions and respond. And where I find I'm not doing it right, I go back to the office I come up with a policy on how to ensure things are done well. I must say, the last thing which made our life here on earth very unbearable is total disregard of God's plan. Watu hawataki mambo ya Mungu, watu hawataki mambo ya dini, wanataka kukaa kivyao. Wameanzisha vitu vingine hata katika internet, and that total disregard of the God's plan, it also brought a lot of challenges. So from there, when it happened like that, is when we talk of justice. Is when now we look at the security, because we are it in different ways. Na watoto hawajaachwa katika hiyo mambo ya kuwa wako katika shida as far as the justice is concerned. Actually, if there is anybody who has a lot of problems, is the child when justice is concerned. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto anakuanga mdhaifu. Actually, we are saying the children, the women, the disabled, and the elderly are the most, most vulnerable groups of this world. Sometimes we may not understand. I work in the children department, and I remember when we are crafting a policy on supporting the elderly, I could not understand it. I was thinking, because I was looking on having a lot of money in my office and using it, maybe sometimes not serving those children as well. And I was wondering, why should we have such a big amount of money going to our senior citizens? It is until when my dad became sick and I went with him in the hospital and I stayed there for 2 months, I came to realize what we mean when we say elderly are vulnerable. So we have the vulnerable of the most vulnerable, and they need to be protected by us. They need to be given service by us, and they need to be loved within the community, because there is no other place which is better in the world than your community. And that's why we are talking of coexistence, kuwa pamoja, kuwa pamoja. Katika kazi ambayo nayoifanya watoto, watoto hawana mpaka. Many times I tell you, wewe umetoka, kama watoto wako pengine wakitoka shule, because I expect them all to be in school. And if they are not in school, you are actually committing an offense. And the law has to be used so that the children can get their justice, because one of their rights is the right to education. But I want to tell you, when you go to that house of yours, though you have told your children don't go to mother so and so, but you'll be surprised to find your chapati being eaten in the other house without your knowledge. That means with the children, they can coexist. The problem is we, the adults, we are the people who are creating problems to the children. And after that, the children learn from us, and when they grow up, they become what we had shown them. We have a responsibility. If we can coexist in our traditional African setup, the child protection was very cohesive and very protective and very human and with a lot of love. Children did not know what we call orphanhood we are talking about today. They were orphans. Don't be cheated. They did not start yesterday. They were there, but children could not understand. They were taken care by the community. When the father is not there, another father could take up and position himself to become the father. But today we have orphans because we are not coexisting at the family level. There is where we are getting everything wrong. We need to look and remark our ways of doing things. Actually, if there is anybody who requires coexistence, is the child. At school, what are we teaching them? How are we designing the curriculum? Nowadays, you'll find the children, even they don't have time to play. It's only during the play when the children coexist with others. Is when they identify themselves with the other child. But nowadays, even the land to have the playground has been grabbed. Issue of governance has actually impacted negatively to child protection. We are treating things, we are treating what is happening, but we have not gone to the real cause of where it started beating us. When I find children being in a school which is on the top of the house, there is nowhere to play. And then we expect them just to coexist. We expect them to make friends. We expect them to be the way we want them to be. They may never be. We have grabbed everything. And somewhere I was making a joke where I was saying, where we are reaching now, because children have the right to play. They have the right to play. That's what I'm saying.
I may go along Digo Road and I tell them to erect their goalpost and we play football, and after that you'll start passing through. It will be very dangerous and serious. But you have grabbed even the areas, and that is all about the governance. When the corruption takes into roots, there is no a space for children to play. They are locked like prisoners in their own homes. And simply because we in the government, we in our areas, we have grabbed everything. We don't have the programs for the children. Even when we have what we call public participation, which is usually done when the budgets are being done by the county government, we don't prioritize. Hatutilii maanani masuala ya watoto. Hatuoni ni jambo gani tunahitaji hapa. So though we may talk of child protection, and we may treat of that child because we'll blame a child because has become a delinquent. Tutaweza kuanza kuongea mambo yake. Huyu kijana ni mbaya, huyu chokora amekimbia na mfuko wa mama, huyu chokora amefanya hivi, huyu chokora ameng'oa kioo ya gari, huyu chokora. We may talk a lot of things, but we are the cause of the problems of the children. Many of the street children, all children in the street, because I don't like them being called the street children, because the street does not bear a child. They are only children in the streets, and they are our children. Many of them are due to injustices. Many of them are due to conflict in this country. Many of them are due to corruption. Many of them are due to dysfunctional communities and families. If we can return the family to the original setup of the family, many of children could not be in the streets. But right now they are there. Ask them. My mother passed away. I ran because my hand was not good to me. I jacked a rollie. And when I came, I joined another team in Mombasa. There is another boy, maybe from Molo, who says that the fight, when it broke out in 1992, when it broke out in 2007, my parents were killed, all because of injustice and conflict in our country. It's what is leading us to what we are calling the child protection. And if we can fix some of these issues we are talking about, it will be very easy. When they come to Mombasa, how are the programs designed? How are those programs which are done in the street designed? How are the programs of the orphanhood designed? Are they able to bring a reconciliatory effect to those children? Or they are just done to finish 18 years and release them back to the streets to become what we call the street families? That's why our bishop was talking that this year there was more than 300, and some of them were the street families. And then you wonder, for how long are they going to stay in the streets? For how long are they going to be there? And we recycle them because our programs are not addressing. They are not actually doing reconciliation to the child. When we look at the justice, is it restorative enough? Inarudisha watu pamoja ama ina separate watu? I also apply it in my office. When a mother comes to report a father, and sometimes I ask myself, I just put myself into a very hard time. Is the office separating the families or is bringing them nearer the families? And I want to say this is a very great day when I see a representation from our brothers, the Islam, and the representation from our brothers, that is the Christianity, is the high time when we have to rethink. The solution is in the religion. The solution is not out there in the laws. The laws have to be governed and be controlled by the religion so that they can yield results. It's the high time when we have to reconsider and have a lot of impact to our child protection. The programming of vulnerables has to be rights-based. We do what we call the cash transfer for the orphans. I may not say everything, but we give 2,000 for the targeted. There is a committee which does that. But the question again goes, is it the rights-based? Is it done the right way? Or sometimes we serve them as if it's a favor. It's not their rights. Many times I've seen when the Senior citizen, the elderly, lying on the floors of the banks waiting to be served, and nobody is concerned. Coming with arthritis and all kinds of ailments, and nobody seems to care. We are just there, we are very happy, we are at the counter, we don't care. Some sleep there, others, they don't know where to go. These are things which has to come and to end. And it's only us who will voice and say, we are happy, our senior are being served, but they must be served with dignity. It's not a favor, it's their right. It's their right. And I've seen those things. Sometimes I feel wounded when I look at how we give the service to our vulnerables, the elderly, the disabled, and many, many others. I must say, children have the rights, and one of them is to be taken care of by you and the government as well. And you must say that when they are not taken good care, that's why I've said, ndio unakuta mambo ya wengine watakimbia, na tukasema mambo ya ufisadi unachangia, service delivery. Unaona ukiambiwa mtoto wako pale, wewe ni ofisa ya watoto, you are not in a hurry, you can take your good time. It is a calling. When you serve mankind, it's a call. That is actually the what we call the common denominator. Kwa mtu yeyote, hata mnaona wale wako hapa, ni watu wanahudumu, lazima ukaelewe ni wito. You will not stop working at 5. Your work cannot allow you. It's a calling, and the call, you can be called anytime. And you don't know who is going to call you when he will call you. You are only there to respond. You become a responsive person, a responsive system. But many times we want to work when it is convenient to us. It is a calling. I must repeat that. We must ensure what we do is done well. In the children's department, we want to start some programs, and what I'm so keen about, it is my last vision when I came to Mombasa. I had only 4 things. I've done 3. And I was saying I wish I could meet the team from Mombasa and tell them what I think I'll do in Mombasa so that they can be engaging me. And now I stayed here for 1 year. The first thing I would say today here was to ensure that the reports are done in good time. Many times we have been blamed not to know even what is happening as a government, poor governance. And I said I'll ensure that we have data at the right time and the right way. The other one, I said I'll make sure that all the partners working for the children, they work with one sound. And we know who is doing what. As I talk right now, my sister there, Agnes Olgidi, they have a template to tell me what they are doing. If they say they are helping the street children, I want to know what is their budget, because I'm mandated to coordinate issues of children. They have to tell me, if you are saying you are doing sponsorship, I want to know how much money have you put, so that when I'm in an office, if our senior here walks in my office and asks me how much money is in our county for the children, I can easily say, this is what the much is happening. Now, what has been remaining is the community dialogue, whereby you go out with all the actors in the government, the police ask questions, the children officer gets questions, the judge also interrogated, and we sit at the same level, not at the level where you have the high table, because God did not create high table anywhere. Jesus was the greatest servant ever happened to be. We be at the same level. We go round, and nobody should be victimized for asking what should be done. I think that is where we want to go. If we will have a peaceful coexistence, we must be open, we must be transparent, and I think those are some of the issues as far as the good governance is concerned. We must be accountability, including the time. When I came here, Madam can tell you, Madam Agnes, I said my meeting, you cannot just be coming as you wish. I'm waiting for you for the 1 hour. We have to say it's 10, it's 10, and by midday we finish and go. And if you don't come, we will not stop because you did not come. We will continue. Those are the things which we have to bring if we are going to give the service to our people. It's the high time I want to challenge the team which is here that you have to look on how people are served within your areas. You must also become the protector of the child. I would not wish you to become an activist, because you may do it in the wrong way, and you may abuse more children than helping them. I would wish that you become a protector. Wengi wanatoka wanaongea na hata wengine hawajasoma hizi vitabu. If you read this book, I went through it and I could see it has a lot of information on the child protection. What are the abuses? From here we'll walk out and we'll meet with those children. Will you remember that this is an abuse? Will you go deeper? As he was saying of that writer in America who said that when you give food, everybody is happy and you are praised. But when you ask hard questions, you are labeled and you are not popular and you will not be called for another meeting. But if you know you are bringing bread, and that's why we are saying in programming, it has to be child-friendly and it has to be protecting the child. Why should somebody carry the truck of bread and milk to place it along Digo Road on a Monday? Where will the children go? They will go to Digo Road, isn't it? We will not find them in school. They will go where there is food, because it is always said the vulture goes where there is carcass. If the food is placed along Digo Road, all children will go to the Digo Road. And that's why we are saying, for those who are doing programming of the children, it must be protective programming. Saa hizi unaona uko hapa, pengine mtoto wako amekimbia, ametoka shule kwa vile kuna mtu anapatiana chakula mahali katikati ya barabara. Wewe uko hapa, uko na furaha, unasema mambo ya watoto, masuala ya watoto tuliweza kuyaongelea, tuliweza kuongea wakati tulikuwa katika hiyo washa, lakini saa hizi mtoto wako anaweza kuwa hayuko katika ile darasa. And maybe even the teacher is not aware. Service delivery is also another component of governance. So I want to say, whatever we are talking today, as we talk of peaceful coexistence, we must be thinking on how to do it. We must be thinking in our family levels, how we are going to stay. And we say child first at family levels. Na tukifanya hayo, utaona maisha yetu, kabila zetu, because the tribe should not be used negative. It should be used positively. It's a good thing. I don't fear saying I'm a Kamba. I'm proud, and I usually say I'm a Kamba, because I'll use my tribe positively. I will not use my tribe negatively. There are people who use their tribe negatively, and there where is the problem is. And that's why we talk of the national integration. We be together. We complement each other. Every tribe has been created with God with some strength, and we can learn something from that. But many times when we reach, you want, unaambia mtoto unajua huyu ni kabila fulani, mambo kama yale, hata wakiwa shule, we may not know the status at school. We need also to do a survey with our children in a more friendly manner. We look that we don't push them outside, but they can communicate to us. When you give them some to draw something, when you give them a drawing and you look at those issues which are happening, and we give them to stand 5 child, we give that class, they will tell us more. When you tell them, andika huyu ni nani, you may find some even writing some communities. Because we have not integrated our children in the life. We have not made them to coexist in school. How is our teachers? Are they giving the rebirth to the society you want to see today? Do they feel that they have a responsibility? Are they taking it as a calling or is another profession for money milking and they just leave it at that? Those are some of the hard questions we must ask. When I'm serving, do I feel that I need only to be here? And after either retire or transfer or anything else, I'm there. I don't care if I left any history in this county. What is driving me to be here? Is it money? Is it the honor? Is it the status of sitting in the front seat? Those are some of the hard questions we must respond, and all the people who are giving the service must answer. So I want to say, I limited myself on the theme of what we are doing as we start these 40 days. I want to pose a challenge. If I were you, I would put this day as a very important day. I mark it somewhere. And after 40 days, I should be able personally give an account of the 40 days. What have you done? What are you good of? If now God himself comes to you and asks you, why should you be there? What will you say? After 40 days, what will you say? I've heard of three. You can choose one and be strong in it. Because Bishop has told us that some of things are not easy, even the Bible says so. But we have three. There is the prayer, there is fasting, and there is giving alms for the 40 days. But it will be best if you do all of them. If you do all of them, it will be the best. But you have a choice. Remember, you can say, for 40 days, in this theme, I will ensure that this has happened. And with that, I want to say thank you. I just wanted to open and I wanted to limit myself. I know I did not go in the legal way, talking of what the court does, but Agnes will tell us on how to do it. I don't want to say the reactions, but Agnes will tell, am I going to get reactions now, the questions, clarification, or how are we going to go about that? And with that, I want to say thank you. Mungu abariki sana. Asante.
Thank you Bwana Philip. Tumesikia aliyotuambia kuhusu mada yetu ya Kwaresma. Ametuambia mpaka majukumu yetu kulingana na theme ya child protection. Hebu tumpatie kofi lake. Organized 1 2 3. Asanteni. Tungependa kuwa na dakika chache 3 4 hivi kupokea kutoka upande wa kwenu, kama labda mna mapendekezo, kuna mahali ambao labda mngependa azungumzie, sababu tumesema lazima tuelewe kiini cha mambo ambayo tuko nayo, ndiposa tujue tunaelekea upande gani ama tutafanya nini, si ni kweli? Na ametupatia tu kwa upana na kwa summary. Sasa naomba upande wa kwenu, kama mnaweza, ni fursa kwenu sasa, kama kuna swali, kuna pendekezo, kuna maoni kuhusu yale Philip amezungumzia, sababu tuko na Philip hapa leo, hamtamuona kesho, sababu kumpata pia si rahisi, huwa yuko mbioni na shughuli za watoto. Lakini hii ni fursa kwetu sisi kuweza kuchangia kwa yale ambayo amezungumzia. Kwa hivyo mpira uko upande wenu.
I would like to pose a question to Mr. Philip. Mr. Philip, you were very general. We didn't actually grasp what actually your office handle about the issues of children. Could you please clarify that? And again, how can we get in touch with your office?
Asante. Tuchukue maswali mawili mengine ndio aweze kurespond.
Jina langu naitwa Jack Mbandi kutokea Kongowea. Swali langu kwa Bwana Philip ni kuwa ni pendekezo actually. Pendekezo langu nilikuwa napendekeza kama itawezekana kupitia kwa ofisi yako, kila eneo, yani tuseme inaitwa nini, ni pale chief anayesimamia eneo la chief, kuwe na ofisa wako mmoja ambaye sisi tunaweza tukawasiliana na yeye in case kumekuwa na visa vya watoto ama kudhulumiwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tunapeleka malalamishi kwa village elders, inachukua muda mrefu na wana compromise na wale wanaofanya vitendo vile mpaka evidence inapotea. Inachukua muda mrefu mpaka sasa ikichukuliwa evidence inaharibika ama inapotea. Kwa hivyo tungependa ofisa wako akuye pale kwa ground anaichukulia kesi hiyo kwa haraka zaidi. Pendekezo.
Asante sana. Kuna swali lingine kabla haya hayajajibiwa?
Kwa majina naitwa Duncan Kubasu, mwana CJPC kutoka Bomu Parish.
Swali yangu ni kuwa kuna jambo umezungumzia kuhusu ni protective program, na kuna watu wako na program haswa maybe ziko unprotective kulingana na vile ulikuwa unasema. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua maybe nyinyi kama county office so far huwa mnachukua jukumu gani wakati mtu ameandaa program kama hiyo, labda kama ya chakula au nini, unapata watoto labda badala ya kuwa katika activities fulani za shule ama masomo ama hata michezo, unapata wamekimbilia program kama hizo. Nyinyi kama ofisi ya county, maybe ningependa kujua huwa mnachukua action gani? Asante.
Asante. Swali labda la mwisho Philip, kiruhusu ndio uweze kurespond.
Kwa majina naitwa Priscilla kutoka Changamwe. Swali langu ni hili. Kuna watoto ambao wako in special school unit na sijawahi kusikia ama sijaona kuwa kuna vile kaunti inajishughulisha kuhudumia wale watoto. Because wale watoto wanapoenda shule wanahitaji kitu ya kula, at least ndio wawe wana ile morali ya kukaa pale kwa shule. Swali la pili, kuna kamati za child protection katika maparokia mengine. Je, are you aware of it? And if you are aware of it, umefanya jukumu gani la kutembelea hizo kamati ujue wanafanya nini?
Asante. Kwa hivyo kabla hajachukua maswali mengine, tumpatie Philip nafasi ya kuweza kuzungumzia yale ambayo tumesema. Karibu Bwana Philip.
Okay, thank you kwa maswala ambayo imeweza kusumbuka katika mahala hapa. Ya kwanza ni mambo ya kuingia kindani kuhusu kazi ambazo sisi maofisa ya watoto tunahusikana nayo, na ningetaka nikarudie vile vile niseme ya kwamba nilisema mara kile ambacho nimeweza kuongea sana sana ilikuwa sana sana imeambatana na mada ya siku ya leo na hizo siku 40. Kwa hivyo singesema ya kwamba nimeongea kila kitu, lakini nitaweza kuweka kwa kifupi kazi zetu kama ofisa za watoto. Ya kwanza tunakuwa na ile tunaita child protection, kuhakikisha ya kwamba watoto wamelindwa, na hii ni kwa kutoa sauti hata kwa washikadau wengine, wakawe ni polisi, wakawe ni machiefs, waweze kuwa wanaweza report yale mambo inafanyika na wanaweza kuchukua hatua. Kwa vile mwingine amesema mwenzetu kule wakati mwingine ikipelekewa wale viongozi wetu wazee wa mitaa, unakuta kidogo kesi inaweza kulaliwa ama iweze kufika. Ya pili tuko na ile tunaita child participation, ambayo ni kuhusisha watoto katika maswala ambayo inayowahusu, na swala moja ambalo linahusu watoto ni maisha. Kwa hivyo mambo ya maisha tunataka watoto wakaweze kuhusishwa, na tunakuwa na ile tunaita Children Assembly, whereby we have the governor and other members of the Children Assembly, na hapo watoto kuweza kuongea kama wakati wa uchaguzi wanaweza kutoa memorandum, na mara nyingine hata wanatoa memorandum kwa sababu ya serikali ambazo ziliomo, serikali kuu na serikali ya kaunti. Na wakati mwingine kwa sababu ya hali ya rasilimali tunakuanga na shida. Wakati mwingine tungetaka tukue katika kila sub county, lakini utakuta watoto 40 ndio kutana, na ukiangalia watoto 40 na katika kaunti ya Mombasa watoto wako karibu nusu milioni. Sasa watoto 40 hata inakuwa ni kama hakuna kazi imefanyika, ni kama sana sana imefanyika kivyao. Kwa hivyo hali ya fedha inakuwa ni changamoto, na tungekuwa na tusaidiane na tupate hizo fedha, utakuta hata katika lokesheni watoto wanakusanyika na watawaeleza au mambo umesikia nikiongea, mengi yao watoto wameweza kuyaeleza. Lile lingine tunafanya is what we call the court representation. Wakati watoto wanapelekwa kotini, tuko pale tuhakikishe ya kwamba haki zao hazijadhulumiwa na wameweza kuwekwa kwa jinsi inayofaa.
Jambo lingine tunayofanya ni ile nimeongea juu ya pesa kwa watoto yatima ambayo imekuwa katika kila lokesheni, na hiyo is a big program which will keep on explaining and saying what really goes on. Jambo la tano, kuna zile fedha ambazo tunaziita presidential bursaries for the orphans, na vile vile ziko katika kila constituency, na kuna kamati ambayo inakalia mambo yale. Nitawaambia tafadhali kwa sababu ya wakati, nikisema niongee kila kitu, hiyo nasikia naongea moja inataka the whole day. Kwa hiyo mtanikubali tu, utaendelea na kufuatilia. Nikimaliza nitakueleza mahali unaweza pata maelezo zaidi ndio uweze kusaidika. Na ile ya mwisho ambayo nitaongea juu yake ni mambo ya awareness and sensitization. Ndio umesikia nikiongea juu ya community dialogue ambao tunafundisha watu, hii ni makosa mtoto akifanyiwa hivi, hii ni haki ya mtoto, hii ni programs zinaweza saidia mtoto wako. Kwa hivyo hiyo mahali tunapatikana kama ofisi yangu, mimi niko katika serikali kuu, national government, na niko katika Betting and Control Building ambayo iko katika opposite Swahili Building, tukienda Mombasa Hospital. Kuna building ile iko hapo, tuko pamoja na wenzetu wa county government, niko pale fourth floor, na ofisi ya Mvita vile vile iko pale. Mvita sub county iko pale. Tuko na ofisi kule upande wa Changamwe ambao iko katika ofisi ya DC. Tuko na ofisi upande wa Likoni ambao iko katika hiyo imewekwa katika hii kikundi inaitwa Hatua. Kuna mjengo wa Hatua hapo ambao ni wa community, na tuko na ofisi Kisauni, Freetown. Basi ukisikiliza umesikia ya kwamba hatujaongea mambo ya Jomvu na mambo ya Nyali. Mwaka huu tunaamini ya kwamba tutafungua maofisi Nyali na tutafungua maofisi Jomvu. Kwa hiyo kuna ndugu mmoja nimesikia akiuliza ni kama kule chini watendakazi wanaonekana ni wachache. Basi hilo ndilo tunalolifanya. Basi ningetaka tena niseme hatuko wengi, hiyo ni shida ingine. Wakati mwingine unaweza enda kwa ofisi ukute ofisa ameenda kuangalia mtoto fulani ndio andike ripoti ya kotini, kwa sababu tuko wa maofisa saba na maofisa saba katika kaunti, kweli hiyo haitoshi. Lakini pamoja na hayo tuko na mtandao ambao unafanyika online, unakuwa namba yake ni 116, 116 is a child helpline. Ukipiga hiyo hautalipa chochote kama utatumia namba ya Safaricom. Utaongea hata mtoto wako atajibiwa maswala pale. Maana ya hilo namba ni moja, ukiipiga wao wataweza kuwasiliana na mahala mtoto wako na mahala wanataka kazi ifanyike. Wakati mwingine hutaki useme kwa sababu ya hii tunaita coexistence. Hutaki huyu mwenzako ajue ya kwamba uliripoti ya kwamba anachapa mtoto sana. So hii namba ni secretive, ile iko na simu itapigwa niambiwe katika Changamwe mahali inaitwa Mikindani, karibu na shule ya Mikindani Primary, plot number this ama plot iko na this, kuna mtoto ambaye inasemekana usiku yote anachapwa, na mimi nitachukua simu na mimi niongee na chief pale nimwambie achunguze na anipatie ripoti. Kwa hivyo hiyo namba vile vile inaweza wasaidia. Kuna swali limeulizwa vile tunafanya katika yale makundi ambayo they are not protecting the children. We are empowered by law to summon them and to advise them, because we don't want only to be punitive. We want also to be able to see if they can correct what they are doing, and if they don't, tunawapeleka katika kamati moja inaitwa Area Advisory Council for the County, mahali ambako wakiamua. Hii ni kamati ama ni board ya county ambayo county commissioner ndiye chair, I'm the secretary, na this board has the power to sue and also it can be sued. Kwa hivyo inaweza kupeleka kotini na wewe unaweza ipeleka kotini. Hapo utakuta washikadau walinzi wa watoto kama ni Department of ODPP, that is Office of Director of Prosecution, wako pale, polisi yako pale, hata jaji ako pale. Kwa hiyo hiyo ni body ikitumika vizuri, makundi kama yale tunaweza simamisha na wataitwa waweze kuwa wamechukuliwa hatua, because the one which should come up with the policies. Then somebody has asked about the special schools. Naona ya kwamba kuna watoto ambao wako katika shule za speshali ambao wanataka kuweza kusaidiwa kwa njia inayofaa, na mara nyingine anaona ya kwamba usaidizi haikui ile ambayo inatakikana, na akasema kaunti inafanya nini? Ningetaka niseme katika devolution, Na ndio sababu tunataka tuwe na masomo mingi, ndio tusiwe activist, lakini tuwe tunafanya ile kazi tukiwa tunaielewa. Tafadhalini tuweze kusoma, tuweze kuelewa na katiba yetu. Kabla tujaongea, tukawe tunajua sisi ni sisi tunaongea kile tunajua. Kaunti haina ile tunaita mandate ya special schools. The special schools belongs to the national government. Na watetea tu hata ingawa mimi ni wa national government, kwa vile tunataka ile uwiano tuwe uwe, hatutasema huyu si wetu. Hata tukisikia swali limeulizwa la county government tutajibu kwa vile yote ni serikali. Lakini kuna ile budget inawekwa. Mara nyingi utakuta pengine zile fedha hazitoshi. Lakini jambo moja tunaweza fanya kama wananchi, kama wale ambao ni observers, wale ambao ni peacemakers in that particular location, wakati tunaenda for what we call public participation, saa hizi ndio inaendelea, ama si kweli? Wache nisiwafundishe how to do lobbying and mobilization. Next time I will teach you how to do lobbying and mobilization because the resources are gotten through lobbying and mobilization. Hii timu yote ikisema tuliona wale watoto wako Tudor Special School hawasaidiki, wakati participation inaenda pale, sisi sote tuende pale na tupitishe, utaona hilo jambo limefanywa mara moja. Lazima tuweze kuwa tunajua how government also works, ndio tuweze kupata kile tunataka. Otherwise tutakuwa tukienda, mtu anatoa circular, anakuambia hii circular, wakati tukiwa public participation, mambo ya watoto hakuna mtu aliongea, walisema kuna ile kioski ndio wanataka ipakwe rangi, kioski ya maji, na mambo ikaishia pale. Na yeye amemaliza, amefanya kulingana na sheria. Hata ukienda wapi atatoa hiyo circular, na kwa vile iko katika ile tunaita County Government Act of 2012, hakuna kitu utafanya. Kwa hivyo tafadhalini tumieni public participation kusaidia watoto. Ya mwisho is child protection. Ile ambao mwingine amesema tuweze kuenda chini, anaona ya kwamba hatuko kule. Kuna kitengo kingine tunaita Volunteer Children Officers ambao wanasaidia kule. Shida ni moja, si watu wote ambao ni waaminifu. Wakati mwingine unaweza kuwa umechukua Volunteer Children Officer, hata wengi wanaweza toa hiyo V ya volunteer, anaanza kujiita nini? Children Officer. Anakosa kujua yeye anasaidia, anaanza kuwa yeye, na wengine wanaweza fanya mambo mengine. Lakini wakitrainiwa vizuri, nitaweza kuangalia hilo jambo nione kama inawezekana, hata kama sio kila location, nione kama kila ward tunaweza kuwa na volunteer children officer, ndio tuwe tunajua fulani ako pale na anapitisha maneno yale. Kwa hiyo tunakuanga nao volunteer children officers, na tutaendelea na kuwaongezea, tuone ya kwamba mkiwa katika mashinani huduma inawafikia. Naamini ya kwamba nimejibu yale nimeulizwa. Siwezi jua kama nimejibu vile mlitaka nijibu, lakini nimejaribu nikajibu zote. Hiyo tu ndio najua. Ni sawa hapo, tuko pamoja. Thank you.
Asante Philip. Kuna mwingine, kuna mikono kwa nimeiona. Chukue maswali mengine.
Asante. Kwa majina ni Mercy Nyambura kutoka Ukunda. Swali langu ni baada ya mtoto tumeseek justice, maybe ilikuwa kesi ya defilement, kuna a special team ambayo inashughulikia hali ya trauma kwa huyo mtoto? Asante.
Swali lingine.
Jina langu ni Catherine Musau. Swali langu ni sana kwa zile shule tuko nazo mitaani kwa maploti. Unapata shule kwa mtaani iko mahali vijana wanafanya vituko vituko na ni watoto wadogo, and then they are, wako wamejaa sana, wanaweza kuwa wamekaa kwa desk moja watoto watano, and then wamegawanywa tu na like kama ile vile tumewekwa pale. You can see the other teacher, unapata kuna kwa room moja kuna class kama tano, 1 mpaka 5. Mnafanya nini kuhusu hilo jambo? Kwa maana naona kwa hawapati elimu na ni kama wanapoteza muda. Asante.
Asante.
Naomba utujulishe kulingana na sheria ya watoto, sheria ya watoto inapatikana kitengo gani na ni procedure gani ya kuripoti cases za watoto?
Asante upande huu, upande huu mwingine. Father walikuwa na swali.
Asante, naitwa Father Raphael.
Labda kujua, kwa sababu kanisa najua tunajaribu sana mambo ya street children. Kwa upande wako kama ofisa, labda utatuambia nini?
Kuna swali lingine kabla hatujamruhusu Bwana Philip.
Kwa majina naitwa Grace Angeline na mimi kutoka Likoni. Na thank you so much for your narrative na nakujua Mr. Philip. Tuliwahi kuenda mbali huko kuenda kwa funeral ya one of the clerk, one of your workers. Sasa na swali yangu ni kweli mnafanya kazi vizuri na kuna watoto mliwasaidia hata walienda kotini na wakawa charged, wako kwa sehemu mliweka hata education wanapata. Kitu kimoja ni hivi, watoto hawa wanakuwa wengi sana kwa mtaa na wanafanya kazi asubuhi kuteka maji, wanazunguka na staajabu kwa ajili mimi ni mshauri huko for 1.5 year. Mpaka dakika hii bado wanateka maji, watapata time ya kusoma wakati gani? Alafu tena pale wako katikati ya ulinzi wanatoroka sijui wakati gani, na wako wengi. Alafu wengine wanapata shida hata wanauawa. Hayo sijui wewe kama director, I think it is important for you. Thank you.
Tusikize mwisho sasa ndio tuweze kumpatia hii round ya mwisho tuweze kumpatia Philip atuzungumzie.
Amjambo, kwa majina naitwa Benta Wich, natoka Bomu. Bwana Philip, mimi nilikuwa tunaomba usaidizi. Before devolution tulikuwa tukisaidia watoto sana. Tulikuwa upande wa Changamwe, tulikuwa hatusikizwi. Tukipeleka cases zinapotea tu hapo hapo. Sasa tulikuwa tunakuja huku town kwa ofisi za district, wakati huo Changamwe ilikuwa haijakuwa district, na tulikuwa tunasaidika sana mpaka tulisaidia watoto wengi sana. Sasa saa hii we can't move on because when you go to the sub county office pale unaambiwa rudi kesho, sijui bado ofisa hayuko. Sasa tunakwama tu pale. Kwa hivyo sasa tunaomba vile unaweza kutusaidia.
Asante. Kwa hivyo nafikiri tutampatia Bwana Philip nafasi aweze kutuzungumzia yale ambayo tumemuelezea, alafu baada ya hapo tuweze kusikiza msemaji atakayefuata. Karibu.
Oh, thank you. Swala la kwanza liliweza kuulizwa juu ya wale ambao wameweza kubakwa, vitu kama hizo, trauma ikawa mingi. Ningetaka ni ripoti ya kwamba watu wote, karibu wote, kwa vile kunaweza kuwa mwingine alikuja leo ama mwingine hajulikani, lakini nilisema wakati nikuja Mombasa, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuweka washikadau pamoja, ndio nikajue hii shida ikija ni nani tutapatia. Na katika washikadau ambao tunakutana na wao katika ile tunaita Partners Forum, ambao tunakutana kila mwezi, wiki ya pili Wednesday saa 4 mpaka saa 6. Hapo kuna wale ambao wameweza kufanya mambo ya mashauri, wale tunaita counselors. Kwa hiyo wakati hiyo inafanyika, it is very easy to attach. Hata juzi nilikuwa nimepeleka wengine huko prison, ambao unaweza kuta watoto wengine wadogo wadogo na wamama wako kule na watoto. Kwa hivyo hiyo si changamoto sana, kwa vile tuko na washikadau ambao kazi yao ni hiyo, na ndiposa nimesema napata kazi za watu wote. Iwe nikija hapa naweza kuja na karatasi kama hii, ukiniuliza na kuambia fulani namba yake ndio hii, ako mahali fulani, anafanya kazi fulani, yangu itaachwa tu ni kumuuliza hii mwezi uliweza kusaidia watoto wangapi. Hiyo ndio swala lile itakuwa limebaki, kwa sababu I'm also accountable to the people whom I serve. Kwa hivyo hiyo ya cases kama hizo tunafuatilia.
Vile vile tunafanya kazi kwa ukaribu sana na hospitali ambao vile vile iko na watu wa mashauri wa aina hiyo. Facility za shule ni vizuri tukaweze kuelewa ya kwamba ingawa sisi ni kitengo ya watoto, we can only do what we call advocacy. Like when you talk like this, if I could know the school which has that kind of problem, tukienda katika ile nimesema Area Advisory Council, I could raise the issue with the County Director of Education. Lakini generally katika ile tunaita mandate ya kila mtu, sina jukumu ya kuingilia shule na nikaweze kuangalia wameketi nini, kwa vile hii ni serikali, but I have the right to ask how are they giving the service to our children. So if you have that kind of the case, very important. Hata kabla tufike katika hiyo kamati, I could talk with the County Director of Education. Shida itakuwa moja, wataanza kusukumana hivyo na mwisho ule mzigo utarudia nani? Mzazi. Pengine mzazi aliambiwa anunue deski akasema hapana, mmetuitisha pesa nyingi. Unajua lazima tuelewe tuko na majukumu. Si watoto watalindwa tukiwa kama sisi ni watu wa kuangalia. Tutalinda watoto na serikali kazi yake ni kutueleza. Yenyewe watoto kukaa watoto tano si mzuri sana. Na wengi wanaweza sema mimi niliweza kusoma nikiwa unaambia mwingine waache kuinuka kwa vile ulikuwa unatumia mgongo kama meza yako, and I know how hard it is. Na unasoma kupitia kwa dirisha. Na juzi niliona walimu wakisema wazazi sasa wameanza negotiations zingine, anakuambia kama sasa hakuna darasa si ukubali, hao anaangalia kupitia kwa dirisha. Kwa hivyo lazima tujue hii mambo ya desk sana sana zinarudi kwetu kama wazazi, na hapo ndio tujiulize wazazi wamefanya kazi gani, kwa vile jukumu inarudia mzazi na jukumu inarudia serikali. Mambo mangapi? Mawili. Kwa vile mwalimu yeye alipetiwa tu chalk akaambiwa akafundishe, yeye alienda akasimama kwa darasa na watoto. Sasa ni sisi kama wazazi, na hizo ndio vitu nasema ni dhuluma kwa watoto, wakati wanakaa watoto watano na sisi wazazi tunaona hatuwasaidii sana. Lakini nimelisikia, nitaweza kuongea na County Director of Education, wawe wanaangalia zile kamati ziko kule, zinajua vile watoto wanatakana walindwe, nayo hao wanataka wakaweze kuelimishwa tena. Another program there. Wacha nisiongee sana kwa vile najua wakati. Reporting. Kuna mtu ameuliza pale mambo ya vile shida ikiwa one, unaweza report kwa chief. Kwa vile chief ako karibu, najua wakati mwingine wengine wanasikia ya kwamba hakuna usaidizi, hata naona baba yangu anafanya hivi, na ni ukweli, lakini lazima uelezewe hata kama ifanyiki ni njia gani. Kwa vile kama leo yeye chifu hafanyi kazi nzuri, huyo chifu ambaye simjui, leo ukipata chifu anafanya kazi nzuri utaripoti. Kwa hiyo shida si mechanism ya kuripoti, shida ni mtu yule ambaye amewekwa katika ile kazi. Tuko pamoja? Na nisipokufundisha hivyo, hata ukiwa mzuri hautamwambia, kwa vile ulijua hapa hakuna kazi. Kwa hivyo kuna hiyo njia, na tena hata chief uko na nguvu ya kumripoti. Vile vile uko na nguvu ya kuripoti mimi. Ukweli ama si ukweli? Si mimi mwisho. Unajua wengine wanatupatia, wanatutunikia mamlaka ambayo tunakaa kama miungu wadogo. Hapana, tuko hapa tukaweze kuhudumia. Hata ukiuliza swali gani, nitajaribu uweze kuelewa nini tunalofanya. Kwa hivyo, ya kwanza ni chief, ya pili ni police, ya tatu ni ofisi ya watoto. Na ningetaka niweze kuongea juu ya ofisi ya watoto ingawa wakati haupo. Wakati mwingine mnataka tufanye ile hatuwezi. Serikali imegawa mamlaka. Wakati mwingine unataka ofisa atoke pale akashike yule jangili ambaye ako katika kitongoji duni ya Kisauni. Huyu ni ofisa, kazi yake ni kwenda kusimama kotini na huyu mtoto. Na unajua yule ako na hii kazi ni polisi. Na wewe umeachana na polisi kwa vile ofisa utamkuta pale anaongea vizuri, anakuambia karibu, lakini pengine utakuta ofisi nyingine au ukaribishwi, unataka huyu ofisa aende vile. Hata wewe unaweza kuhatarisha maisha yake kwa sababu ile ofisi inahusika haujaiangalia ifanye ile kazi. Ofisi ya watoto, acha niwaambieni. Ofisi ya watoto imepatiwa kazi zingine nyingi hata zingine hatuwezi. Inafanana na ofisi ya lands. Ukienda kwa lands ukute mtu ametoa mbango lako katika mpaka, kama inakaa hivi hapa ndio huko. Ataangalia akwambie mpaka yako kweli amesongesha side hii. Alafu utamuuliza tufanye nini, akwambie nenda kotini nitakuja kutoa ushuhuda. Hivyo ndivyo ofisa ya watoto wanatakana wafanye. Huko mbeleni, kabla ya katiba mpya ile tunatumia katiba yetu, tulikuwa na section katika sheria za watoto 172. I had the power to Order for the arrest. But now I don't have the power because of section 53 of Bill of Rights. Lazima hata yule anashikwa akashikwe kwa heshima, akaweze kuelezewa. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Na unajua wakati mwingine akiwa ni ndugu yako ameshikwa, hata wewe unakuja unasema hapana, ameonewa. Na huyu mwingine anasema hapana, amefanya hivi. Kwa hivyo sote lazima tuweze kuhudumiwa na ile imesemwa usawa must be there. Wacha nisiongee sana, lakini unatakana kwa ofisi ya watoto, unatakana vile vile report uweze kusaidiwa. Street children, naamini ni wewe umeuliza hilo. Tuko na kongamano ambao tutaweza kuwa pamoja. Imekuwa ni jambo ngumu kuhudumia kwa sababu washikadau ni wengi, wana maono tofauti tofauti, na mara nyingi mimi sijawekelea mguu yangu chini katika hiyo mambo ya watoto ambao wanajikuta katika mtaani, kwa vile wakati mwingine I don't agree with the measures we take. Kama kuingia katika mtaani utoe watoto 100, wako na haki zao, wako na mahitaji, utawaweka wapi, watakula nini? Lazima ujiulize maswali mingi, na utakani upeleke mtoto kotini bila yule ambaye ni mlezi wake. Watoto 100, hata tukiliweka rasilimali zote za kaunti, tutatoa wazazi wapi waweze kuja kusimama na watoto wao? Na nimekuwa nikipropose kama tunataka tusaidie, tusichukue chakula ambayo itatunyonga badala ya kutusaidia tupate nguvu. Tungekuwa tunachukua watoto 5 tunawahudumia mpaka tunamaliza. Leo ningekuwa nimesimama hapa nikisema mwaka huu tumemaliza watoto 20 wamerudi makwao. Ingawa mtakuwa mniambia lakini 300 wako, lakini mtafurahia kwa vile 20 wameshahudumiwa. Lakini mara nyingi tunatumia rasilimali kwa njia ambayo ile watu wa governance wanaita accountability, transparency and fluent use of resources. Kwa hiyo hilo ni jambo nimekuwa nikidhania. Mimi kuna vile juzi nilikuwa katika inspectorate ambao wanahusika sana na kuna vile tunapanga. Na hivi majuzi tutakuwa na mkutano, lakini tayari katika County Area Advisory Council tumechangua kitengo ambayo itashughulikia hayo maneno, ile tunaita thematic committee. Najua hiyo siwezi sema nimejibu kabisa, kwa vile kuna vile wewe unaona hatujafika mahali fulani, lakini tutashughulikia hilo. Then ya pili towards the end ni jambo ambalo limeongelewa la rehabilitative, ambao watoto ambao tunachukua wanaenda wanakuwa katika shule. Najua pengine I'm not very sure, kwa vile najua mambo ile imeongelewa sana sana ni either ya remand Likoni ama ya rehab Likoni. Hapo kuna institutions mbili. Watoto wakiwa katika remand, hata hakuna kusoma wanasoma, hakuna jambo wanafanya pale, wanakaa pale wakingojea waweze kuambiwa kile watafanya. Kwa hiyo mara nyingi utaona huyo mtoto ako pale anafanya chochote, kwa vile pale anangojea koti iweze kuamulisha, ila tu atakikani apatiwe ile tunaita child labor. Umeongea jambo ya maji, nitafuata mwenyewe nijue routine na procedure ya hiyo institution inafanyangwa namna gani, watoto wanahusika namna gani. Tuko na maji pale. Unajua ni masuala mengine lazima uyafuate administratively. You ask very hard questions. Lakini nafurahia vile mnanipatia feedback ambazo pengine kuna jambo hamuelewi na mimi niko hapa leo niweze kueleza. Lakini kuna jambo lingine, mimi nikiwa ofisa ya watoto, ni vizuri tukaweze kutofautanisha mambo mawili. Kuna kitu inaitwa child labor and child work. Katika manyumbani yetu watoto hutusaidia katika kazi pale, si ni ukweli? Tuangalie child labor ni kazi ambayo itafanyika kwa sababu ya kudhuru huyu mtoto, na nitaweza kujua kama imefikia level ya child labor. Lakini kama ni child work ambayo ya mtoto wa miaka 15 kubeba kale kajeri kani ya lita 5 analeta maji, kusema ukweli kama sisi tunaweza kuona ni sawa, lakini mimi sitasema kama ni sawa kwa vile sijafuata. Kuna ile ingine ambayo ni rehabilitation center, ile inaitwa Likoni Rehab, nayo nitaweza kuangalia. Ninajua unaangalia, ndio nataka nitofautishe kabisa, usiwe na wasiwasi mama yangu, nitakueleza kabisa. Nayo nitaweza kuangalia ni jinsi gani hayo maneno ya masomo inaenda namna gani na mambo kama yale. Lakini nataka niseme hivi, mimi mwenyewe nimeshafanya inspection ya rehab, najua kuna changamoto hata za watoto wetu, na tena nimefurahia wewe unatoka pale, unajua changamoto ya hiyo hali pale. Hata tulitaka kujenga ukuta, unajua sisi kama community, unajua vile ilitendeka. Mimi sikuwepo, Watu wanaamka wanasema hapa ni kwetu, hakuna mahali mtajenga. Sasa hapo shida utakuta mimi nikuja kulinda mtoto najikuta katika hali ya land, ni mpaka nyinyi pale muweze kueneza watu, lazima hii land tulinde ni ya watoto wetu. Lakini kama vijana wataamka, kama juzi tulishika wengine wakiwa wamekuja kujenga ndani ya hiyo ardhi. Kwa hivyo mambo kama yale lazima na nyinyi mtusaidie, kwa vile sisi tunafanyia kazi nyinyi, si serikali haina ardhi pale, ardhi ni ya mwananchi na lazima ilindwe na nyinyi. Mambo kama yale serikali inataka hata ijenge ukuta. Hata wakati kulikuwa kunasaidiwa tulikuwa tunataka, lakini kujenga ni shida, kwa vile Bishop alikuwa anaongea Mangenge pale, wengine ni watoto wanasema hapa hapana, hii ardhi ni yetu. Sasa mambo kama yale, mimi nikiwa ofisa pale nitaangalia tu na nitanyamaza, na hapo ndio nitaona watoto wanatoroka. Kwa hivyo hayo maneno nitaweza kuangalia na nitaweza kuhakikisha kwamba tumejaribu vile tunaweza. Sijasema ya kwamba yale umesema haina maana, nimeyasikia. La mwisho ni service delivery. Imeulizwa na nani hiyo service delivery? Kuna yule aliuliza la mwisho. Uliuliza ilikuwa inasema nini ya mwisho? Asante, nimesikia. Haya basi. Wache niseme hivi. Kila mtu anatakikana akaweze kuhudumiwa. Umetoka wapi? Changamwe. Nitaweza kuangalia hiyo ofisi, nijue pengine hata kama kazi ni mingi, ofisa wa serikali anahitajika akaweze kuleta ile tunaita innovation na creativity. Hata sema kazi imekuwa mingi, hata sema kazi imemshinda. Kwa vile ikikushinda wewe unapatiana barua unasema wacha mimi kazi imenishinda mimi nitoke. Mwingine ambaye atasikia atang'ang'ana nayo aweze kufanya nini? Kukuja pale. Hauwezi sema, hata huwezi sema kwa serikali, hata tusemangi hatuna rasilimali ingawa hatukuangi nazo. Lakini wewe mwenyewe utajijua vile utahakikisha kwamba mwananchi amepata ile huduma. Nitaweza kuongea na ofisa, na juzi nilikuwa Kisauni, nikaketi hapo siku zima polepole, hata mimi nitaweza keti Changamwe siku zima nione vile mnahudumiwa mimi mwenyewe, na hapo ndio nitaweza kuelewa kweli kuna shida ama hakuna shida. Nielewe ni kutoka kwa ofisa ama ni kutoka kwa wananchi. Tukikuta ni kutoka kwa wananchi, sasa ndio tunahitaji community dialogue, tuweze kuzungumza tukiwa Changamwe. Na kwa hayo nawaomba muweze kunifikisha hapo. Umekubali? Haya, asante.
Asante sana Philip kwa kuwa umetusikiza, umeyasikia natumai. Na kwa wale ambao tumeuliza masuala ya watoto hatuwezi kuyamaliza, ni mengi. Na for the sake of wale ambao labda wamedhulumiwa, hata jimbo tuna home ya rehabilitation, ya rescue, mahali pa usalama. Mshapasikia? Japo mahali pa usalama hawafanyi kazi peke yao. You have to go through the children's officer. Kwa hivyo ndio vile wamesema hawafanyi kazi peke yao, wanafanya kazi na sisi sote na wale other stakeholders ambao wanatoa huduma kwa watoto, ili tuweze kujaribu kutatua matatizo ya watoto kwa sababu ni mengi. Muda hauturuhusu kwa siku ya leo, bali tumepata angalau kufahamu machache yale ambayo tumeambiwa, na ametuambia ofisi zao ziko wazi kuweza kuenda kuwatembelea na wataweza kuwapatia zaidi kulingana na mahitaji na maswali ambayo tutakuwa nayo. Sasa ningeomba tuende kwa sehemu nyingine kulingana na zile mada zetu za Kwaresma na ile sehemu ya wiki ya pili tunayozungumzia kuhusu reconciliation. Na kwa kuzungumzia hii mada ya reconciliation, ningependa kumwalika mgeni wetu kutoka CICC, Sheikh Nur. Karibu babangu uweze kutuzungumzia.
Hamjambo. Mimi nitazungumzia kuhusu reconciliation. Jina langu mimi ni Zainuddin Ali. Zainuddin Ali. Jina langu ni gumu sana, lakini si gumu, lakini ameliona ni gumu kidogo. Reconciliation inakuja after something has happened. Na ICC, sorry, CICC ni chama ambacho kinashughulika sana na mambo ya reconciliation.
Na kilianzia wakati ule wa clashes ambako watu wengi waliathirika, families zikawa zimegawanyika kwa sababu ya siasa na kwa sababu ya ukabila. Ukabila ni jambo baya sana katika nchi. It's one of the fundamental issues ambayo lazima hii nchi yetu iaddress. Sababu mpaka leo problem iko upande wa reconciliation, upande wa kabila na upande wa dini. Na hii yote inaletwa na watu wa siasa. Na tumeona kuwa pande nyingi za nchi watu wamekuwa displaced. Mpaka this day watu ambao wamekuwa displaced hawajarudi makwao mpaka sasa. Na hii ni it's very serious for us. Kwa sababu kabila ina faida gani kwetu sisi? Katika Qur'ani inasema kuwa Mwenyezi Mungu amesema kuwa mimi nimewaumba nyinyi wake na wanaume na nikawajalia nyinyi makabila. Makabila ili mjuane tu. Makabila ili mjuane. Lakini sio mtumie kabila ni ngao. Mnaweza kuoana, integrated marriages, na mkaweza kupata watoto. Mimi napenda kuuliza swala moja. If a Kikuyu marries a Masai and the product grows up, he marries a Luhya. What is the product of that child now? Where did he come from? He's a Kenyan. But where did he come from? Which tribe? So what tribe will that kid be? Tribe is a fundamental issue. It's dangerous for us, trade in tribes or religion. Unakuta katika Alice Chamwada anasema kuwa kuna Kikuyu ambaye ni MP somewhere in Europe or a senator in Australia. How did she become a senator in Australia? And yet she is from Kenya. And not many Kenyans there to vote for her. But who voted for her? Australians. Now, why are we looking at these fundamental issues of tribe now at this time, when we are already 52 years, 53 years independence? We have to change. We have to make things easier for us. There was a time when I heard that a Luhya cannot marry a Luo, and a Luo cannot marry a Luhya. Where are we heading to? Where are we heading to? People are living in a certain boundary. They are almost brothers and sisters. Now things are changing. I'm glad because people go to universities, they meet there, they get married, and things are moving. I hope this thing will be encouraged more so that this monster of tribalism is completely wiped out from our country here. It's not a good thing. And religion, anybody can have his own religion. Because ICC here in ICC, we have Archbishop Kivuva, we have Reverend Ayenda, we have Bishop Dena, we have Bishop Lewa. All these are from different tribes, but we work together. We have to forget about tribal issues, because when we get out of this, then there will be no tribal clashes. We have to change. We cannot continue like this, because it's very sad when you heard what happened in 1992, 1997, 2002, 2007, and now, but thank God, it wasn't ignited so much this time. But the country is still not yet at peace. Everyone knows something has to happen. That is why ICC and other organizations are trying to cool down the temper which we have today. Children are displaced. They are not in school. What are we doing? Because the child department have said a lot of things. In fact, it was very, very interesting to have him here. Now, this reconciliation is affecting us until this day. Why are we having children in the streets, really? Why? What is the purpose of having the children in the street? There is no child who was not born by someone. Nobody came from the sky. So we have a very big task to make sure that the street children are completely wiped up from our streets. This will come when we come together as a country. At the moment, the country is totally divided on tribal lines up to this moment. And it's very sad. What are we going to do to make sure that this problem is solved once and for all? Because we cannot use elections to say that we are divided because of elections. Then we better not do it them anymore. We better just have other system of choosing our leaders. But if we keep on this trend of somebody to hang into power or arranging now already people are thinking of 2022. And yet we don't know whether we shall live to that end or we shall die tomorrow. Nobody knows. So what I'm trying to say, reconciliation is very important. And it is not for CICC only, it is for every Kenyan to make sure that this country is safe. Anybody can walk. Because today, if you walk at Digo Road at 8 o'clock with a handbag, you don't know whether you reach home with it. And this is caused by political problems. It's just caused because of that. We must make sure that we reconcile as Kenyans and leave tribe and religion apart. We only go to church, we go to mosque, because CICC, also Hindu are integrated to this. Kaya is integrated to this. So everybody is on board to make sure that this country is cohesive. So these few words I have said, I'm sure that everybody should pass this message to and to his neighbors, and the neighbor to the neighbor, a workmate to a workmate, until we make sure that this problem is solved once and for all. So with these remarks, I would like you to go home, and in the evening before you sleep, just think of what are we going to do to have this country saved from these monsters of tribalism and religion, so that we all wake up in the morning to think of we are Kenyans. With these remarks, I thank you all for lending me your ears, and may God bless you all and our children. Thank you very much.
Thank you very much, Sheikh Zunedin Ali. Tumpatieni karibu mgeni wetu, umefika kwa wakati ambao tulikuwa tunajitayarisha kumpatia makofi moja la shukrani Sheikh wetu kwa yale mambo ya busara aliyotuambia. Tumpeni kofi moja, kofi lengine. Asante sana Sheikh. We've heard. And before we can open the floor for discussions, we just want to recognize the presence of one of our guests. Karibu, you are on time and you are expecting to hear a presentation. Before we do that, I will kindly request Lillian to give an introduction of our guests. Karibu.
Karibu sana. When I received him outside, I just told him you arrived just at the right time. So karibu sana. I'll just give the mic to him to introduce himself better. Personally, I might do it kwa uchache ama kwa wingi zaidi. So acha nikupatie nafasi. Karibu.
Anawasalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo. Nashukuru kuwa pamoja nanyi mchana wa leo. Naitwa Bishop T. Nalo, natoka Praise Chapel na pia ni secretary wa Mombasa Church Forum na chairman wa Kenya National Congress of Pentecostal Churches and Ministries Coast Region. Mungu awabariki sana.
Asante sana Bishop. Kabla tungependa kuzungumza, lakini tungependa hii sehemu ya mazungumzo tuiweke mwisho baada ya kusikia presentation ya mgeni wetu. Karibu. And we are talking on reconciliation.
Najua nimekosa mengi yale ambayo yamezungumzwa wakati ambapo nilikuwa katika mkutano mwingine wa NCCK, hata tumeiwacha kama bado inaendelea. Na reconciliation ni jambo ambalo hatuwezi kuishi bila. Maana ukweli ni kwamba tumetoka katika sehemu mbalimbali, tumelelewa katika hali tofauti tofauti, tuna misimamo tofauti tofauti, na mara kwa mara tutakuwa na kutoelewana katika mambo fulani fulani. Tutakuwa na msimamo ambao pengine mimi sitakubaliana nao. Na tukikosana hatuwezi kusema kwamba sasa wewe ishi kivyako na mimi niishi kivyangu. Lazima itafika mahali tuseme ndio, hatukuelewana hapa, but we must still come together. Na hiyo kuja pamoja haitawezekana kama there is no reconciliation. There is a story in the Bible ya Yusufu na ndugu zake, Joseph. And I know that Joseph teaches us a very, very fundamental lesson on reconciliation. Reconciliation sio kwamba yule ambaye amekosa peke yake ndiyo aombe msamaha, lakini yule aliyekosewa pia lazima awe katika nafasi ya kuweza kusamehe. Na unakuta kwamba Yusufu wakati ambapo alikuwa amekosewa na ndugu zake, wamemuuza, akaenda kwa hali ya utumwa na akawa na hali ngumu sana. Lakini wale ndugu zake walipotokezea, unakuta kwamba Yusufu alikuwa na nafasi ya kurevenge, a very good opportunity to revenge. But Joseph chose reconciliation with his brothers. Akawasamehe, akawakubali na wakaendelea pamoja. Na sahihi katika nchi hii, ukweli ni kwamba kuna watu katika nchi yetu ambao wanaona kama kwamba wamekosewa. Ndio maana unagundua kwamba kuna sehemu katika nchi hii now that are talking of cessation. Si tunataka tukae kivyetu, kwa maana vile tunavyoona vile mambo yanavyoendelea, you stay with your part na sisi tukae na part yetu. But the truth is we need each other and we must reconcile ourselves. We agree to disagree on certain issues, but we still forgive each other and move forward as our people. And I believe that this is where now reconciliation becomes crucial. At this point in this nation, if there's anything we really need to pursue, it is to reconcile ourselves as a people, because we are so divided. We are from this meeting and we are discussing some of these issues that are affecting our nation now. And there's a bishop who was speaking and said, yeye mpaka nyumbani kwake, there is division in the house. Ana watoto wakubwa, wana msimamo tofauti na wake. And he realized he needed to come to a place because walimchallenge wale watoto. Wakamwambia, "Daddy, wewe kila saa unasema tuombee amani, tuombee amani. You have never spoken anything about justice." Akasema, without justice, there is no peace. And without peace, there is no justice. These things go together. Akafika mahali akaona, kweli kama hawa vijana wako na point. Sasa ameanza akiomba, anaombea zote mbili. Naombea justice, naombea peace. Na wamereconcile. Sasa kuna kuelewana pale nyumbani. And so if there's any conversation we need to be doing in this nation at this time, we need to talk reconciliation. Kuna watu wamefika mahali wanasema kama kwamba sisi hatujioni kama Wakenya sasa. Sasa tukielekea hivi, tukiendelea hivi, utakuta kwamba hatusaidiani wala hatusaidii nchi. So we must come to a place where we can forgive and move together as a nation. It's a conversation we cannot avoid. We need to do it in our homes. We need to do it in our churches and mosques. We need to do it in our schools. Mpaka tufike mahali tuweze kusema tumesameheana. Na Mungu atatusaidia na tutaweza ku bridge the differences na tuje pamoja. Nilisoma hadithi moja ya ndugu wawili ambao walikuwa wamekosana. Wakakosana vibaya na wanaishi katika the same shamba. Sasa ile shamba wamegawanyika, huyu hataki kuona mwenzake. Sasa mmoja akaita mason, akaita mtu kuja kujenga ukuta imtenganishe kabisa na ndugu yake. Akasema, mimi nataka unijengee ukuta katika mpaka ambao boma langu linaishia na ya ndugu yangu inaanzia, manake sasa hatuelewani. So jenga ukuta, sitaki nimuone wala hataki anione. Sasa akachukua, akaenda safari kidogo. Aliporudi akiangalia haoni ukuta ambao umejengwa. Na fundi anasema amemaliza kazi. Lakini kwa kando anaona kuna kitu kama bridge ambayo imejengwa kutoka upande wake inashikana na upande ule mwingine. Sasa kumbe yeye alipokuwa hayuko, yule ndugu yake akiona hii bridge ikijengwa, ikawa anajiuliza, yani ndugu yangu sasa ameamua badala ya sisi tutengane kabisa, ameamua ajenge bridge. Akaona ndugu yangu kumbe si mbaya vile ninavyofikiria. Sasa yeye kuna siku akaanza kutembea katika ile bridge, kushangaa tu kwamba ndugu yangu kumbe anataka turudiane, lakini hajui kama sio mambo ya ndugu yake, ni yule fundi yule. Sasa huyu ndugu yake pia akawa anatembea, wakakutana katikati ya bridge. Kabla ya huyu hajaongea, yule mwingine akasema, mimi nimefurahi sana umejenga bridge kutukutanisha. Wakakumbatiana, wakareconcile. Na ukiangalia katika Biblia, Yesu pia akatutengezea bridge. Kwanza akatuunganisha na Mungu, pili akatuunganisha moja kwa mwingine. Kuna mtu akasema Yesu akatumia misumari mitatu na vipande viwili vya mbao na akaunganisha mwanadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu mwingine. Na anasema kwamba hiyo kazi aliyoifanya ametuachia sisi tuiendeleze. Badala ya kujenga kuta, tujenge daraja, tuweze kurudisha uhusiano mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo ndio kuna watu ambao wanasikia pengine nchi hii, kuna mtu akatoa mfano wa sehemu kama Turkana, miaka 50 hii Sehemu bado hakuna elimu, hakuna maendeleo. Yaani watu ni kama walioachiliwa wakatengwa. We must reconcile ourselves as a nation. Tuanze kujenga madaraja ya kuweza kutuleta pamoja. Na katika hiyo hali ya umoja ndipo tutaendelea kibinafsi, ndipo tutaendelea kama makanisa, ndipo tunaendelea kama Waislamu katika msikiti, na ndipo pia tutaendelea kama nchi. Na Biblia imetuambia ministry ambayo tumepewa ama jukumu ambayo tumepewa inaitwa the ministry of reconciliation. So we have no choice as Christians. We must preach, propagate and speak reconciliation. Mungu awabariki sana.
Hayo makofi na yale mazungumzo ama mashauri tumepewa hayastahili kidogo. Naomba tujitayarishe tumpatie kofi la nguvu la kumwambia tumesikia. 1 2 3. 1 2 3. Asante sana kwa mawaidha uliyotupatia. Japo ni muda kidogo, lakini ametupatia mawaidha ya nguvu. Tumeambiwa mission yetu kama Wakristo ni reconciliation. Maaskofu waliokuwa wakifikiria hii mada mwaka huu wakisema tuwe na reconciliation for peaceful coexistence, hawakukosea. Justice for all. Hawakukosea. Tumeketi, tumesikiza tangu asubuhi. Tumesikia the keynote from our Archbishop. Tumesikia mazungumzo kuhusu child protection na tukauliza maswali. Tumesikia mazungumzo kutoka kwa msemaji wetu Sheikh kuhusu reconciliation. Na saizi tumesikia kutoka kwa bishop wetu, japo tumemchukua tu juu juu, amefika na tukamwambia tuzungumzie. Samahani kwa hayo, lakini umetenda lililostahili. Tunasema ni asante sana. Huu muda tuko nao, tungependa kuwa na open session, kuweza kuwa na mazungumzo baada ya kuwa tumesikiza kuhusu siku hii yetu ya leo, tunapo launch mada yetu ya Kwaresma, na kwa wale Wakatoliki wa Kristu tunapoanza mfungo wetu, tuna majukumu, tuna kazi. Na kama commissioners wa CJPC, sisi ni ambassadors kule mitaani. Mengi yanapitika. Tumesikia hata majumbani kwetu wengine tunahitaji reconciliation. Na haya yote sio mtu wa nje atakayeanza. Kenya kubwa inaanza na Kenya ndogo nyumbani kwangu. Huu ni wakati sasa wetu sisi kuweza kuzungumzia yale ambayo tuko nayo, tungependa kuweza kuwasilisha kwa wanenaji wetu ya siku ya leo, aidha kwa maswali, kwa kuchangia, kwa maoni. Kwa hivyo tumefungua ukurasa wa mazungumzo. Karibuni. Nani yuko tayari kuanza?
Kurahisisha kuongea. Kwanza niitike ndugu zangu waliofika. Bishop T Nalo katika kamati yetu ya MCF ambao ni kamati ya maaskofu wa Pwani wa Mombasa, ndiye katibu wetu. Sheikh ni mwenzetu katika bodi ya CICC. Ndugu yetu mmemsikia anaongelea kuhusu swala muhimu la watoto, kwa sababu lawama itakuwa ni yetu kama hatutahusika. Tujipe nusu dakika uongee na uliye karibu naye ili tujifungue. Mwambie ni kitu gani kimekugusa na ungependa kuuliza nini. Just in 2 minutes, kwa sababu baada ya dakika si chache kama 20 itabidi tufunge na tujipe nafasi ya kuendelea na mdahalo huu. Kwa hivyo nakupa nafasi usiwe labda unahitaji kusimama ujinyoshe kidogo, alafu uketi uongee na aliye karibu naye. Tumeketi kwa muda kidogo. You can stand and sit after 1 minute. Tahesabu tu, simama tu kwa ajili ya circulation ya blood. Meanwhile nikimwambia rafiki yangu karibu sana. Asante, karibu sana. Nashukuru sana. Asante. So you kindly sit after kujinyosha and then just share with your friend, a neighbor, whoever the neighbor is, aliye jirani yako. Share with them something that has touched you or something you are concerned about in a few minutes. And then we'll give you the open forum so that you can share things that have got such a concern. So I need to talk to somebody. I'll talk to Father Bosco.